Ziara ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza inaanzia katika kijiji cha Lunele wilayani Kwimba, ambapo Waislamu wa eneo hilo wamekuwa na ndoto ya kujenga msikiti wao kwa muda mrefu. Eneo lao ni dogo, lakini ndoto yao ni kubwa. Sheikh wa kata ya Hungumalwa Majid Dirisa alisimama mbele ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke na kuwasilisha ombi lao rasmi, huku akisema tayari kiwanja wanacho cha hekari zaidi ya 2, wanachohitaji ni msaada kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huo.
Mheshimiwa Shekhe wa mkoa pamoja na msafara wako ambao mmeambatana katika safari hii, kwanza Waislamu wa hapa Lunele wanayo furaha kubwa kwa kuwatembelea, na kusema kweli safari hii na ziara hii yako wewe Shekhe wa mkoa na msafara wako imekuwa ni safari ya baraka kwetu sisi. Hapa tulipo ni eneo la Lunele na tupo kwenye kiwanja cha msikiti. Kiwanja hichi ni kiwanja ambacho kina muda mrefu sana, takriban miaka 50 iliyopita, na ni kiwanja ambacho walikipigania wazazi wetu na mababu zetu ambao kwa sasa wametangulia mbele ya haki. Eneo la kiwanja hiki ni takriban heka 2 bila kupungua au zaidi ya heka 2. Ni kuanzia kule kwenye miti shekhe kule kinakuja hivi mpaka pale mpaka barabarani, nadhani iwe kwenye heka 3. Ehe, sasa hapa Waislamu hapa hawana msikiti, ila wana eneo kubwa la kuweza kufanya hata markazi hapa. Sasa huwa katika kufanya ibada huwa wanakuja Hungumalwa ambapo ndio makao makuu ya kata yao. Wanakuja Hungumalwa ambapo ni kilomita 6 mpaka Hungumalwa. Ehe, sasa kwa siku zingine za kawaida huwa wanakuja hapa kwenye kiwanja chao ndo wanafanya ibada. Lakini pia hapa madrasa haipo. Sasa walichokuwa nakiomba kwako wewe Shekhe wa mkoa ni kutaka uwashike mkono ili tuweze kusimamisha msikiti hapa, nyumba ya Mwenyezi Mungu isimame hapa, ili waumini wapunguze adha ile ya kuwa wanakuja Hungumalwa kwa ajili ya kufanya ibada. Swala zingine za jamaa zifanyike hapa, Ijumaa ndio inafanyikia Hungumalwa. Ehe, sasa tunataraji kwamba ujio wako utakuwa ni wenye kheri na baraka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia yusra kwa ziara yako hii, na Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanikiwa kwa hichi tunachokiomba. Hawa wakina mama mnaowaona hapa sio wahajirina wala wahajirati. Hawa ni wazaliwa wa Uislamu hapa. Na hapa pamekuwa na Uislamu kabla hata ya Hungumalwa. Pamoja na kwamba hakuna msikiti. Hungumalwa tu imekuwa ni mji ambao umekuwa kwa kasi ndio ukapata yote, lakini hapa ni eneo kongwe, hapa na Nyanghonge. Kwa hiyo tunakuomba shekhe wangu utufikishie kilio chetu kwamba tunahitaji hapa msikiti, eneo tunalo na limeshapimwa, halina wasiwasi kabisa, limeshapimwa ili eneo. Kwa hiyo tunachotaka tujengewe masjidi. Na baada ya kusema hayo, insha Allah tunamwomba Allah ayajala baada usri yusra, na msikiti uweze kufanyaje kujengwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Kabeke akiwa mwenye moyo wa kuwasaidia alisikiliza kwa umakini, huku kichwani mwake aliwaza juu ya umuhimu wa ibada na elimu kwa watoto wa kijiji hicho. Aliwageukia baadhi ya wafadhili akimpigia simu Alhaji Ahmad kumwomba yeye na wenzake wahakikishe ujenzi huo unaanza mara moja.
Sisi tumekuwa na juhudi mbalimbali kuliendeleza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kwa kujitoa na kujitolea. Ndiyo maana leo tarehe 4 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024 ikiwafiki mwezi 30 mfungo 6 1446 tumetembelea hapa eneo la Lunele. Ni eneo mashallah zuri sana, ikiwa unatoka Mwanza liko jirani kabisa na barabara kuu, na hapa ni eneo lina zaidi ya heka 2.5 mpaka 3. Nikiwa na Sheikh wa wilaya Sheikh Rajab bin Hassan, waumini kama hawa mnavyowaona, na alhamdulillah ndugu yetu Sheikh Ahmed anaona, tulikubaliana kwamba mzee wao Alhaji Abubakar Shaabani Senge amefariki, wana nia ya kumfanyia jambo la wakfu, kumfanyia kitu cha wakfu. Kwa nikawa nahangaika wapi nitapata na nipate eneo ambalo na wao wataliridhia. Kwa hiyo biinati la tumekuja kuona hapa Lunele, na umeona juhudi waandishi mtaonyesha mpaka Waislamu wenyewe wamejitahidi kuweka msikiti. Ni eneo lina Waislamu kwa zaidi ya miaka 50.
Kwa taarifa tuliyopewa hapa pana Uislamu hata kabla ya Hungumalwa. Kwa hiyo na hao unavyowaona sio kwamba ni watu waliosilimu, kwamba ni waumini waliosilimu, hapana, hao wamezaliwa kwenye Uislamu, lakini hapa hakuna madrasa, hakuna msikiti. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ikishirikiana na wahisani wake, wafadhili, watu wanaosaidia kheri, na sisi miongoni mwetu ambao tumeendelea kujichangisha mwenye 5,000, 10,000, tunaona hapa tupasaidie ili msikiti upatikane, ili madrasa ipatikane. Wa kwanza ambaye amejitoa ni ndugu yetu Sheikh Ahmed bin Alhaji Abubakar Shaabani Senge na familia yake. Waliniomba kwamba nitafute eneo tujenge msikiti, lakini kwa sharti uwe ni wakfu wa mzee wao na uitwe jina la mzee wao. Sasa sijui waumini mnasemaje? Mko tayari? Kwa hapa inshallah patajengwa msikiti kwa uwezo wa Allah na utaitwa Masjid Alhaji Shaabani Abubakari Senge. Kwa hiyo tumeona tumhudhurishe kwa njia ya online hapa, na yeye anatuona anatusikia. Kwa hiyo jambo la kufanya hapa ni sisi kuomba dua, tumuombee yeye kheri, lakini tuwaombee ndugu zake walioko Nairobi na Mombasa na sehemu nyingine zote duniani, wafanye haraka, kwa sababu kiu yetu hapa ni kubwa. Kwa kile kidogo walichonacho wafanye. Na sisi kama BAKWATA mkoa, kwa namna moja au nyingine tutashirikiana. Mfano tulikwenda kwenye wilaya hii, tulikwenda kijiji kimoja Kikubiji, pale ilikuwa hakuna msikiti, lakini kwa dua tulizosoma siku ile pale na ahadi tulizozitoa ndio tunaambiwa msikiti umejengwa. Sasa tunaweza tukaangalia baadaye, tutatafakari kile kilichoahidiwa kule, kwa sababu kilichoahidiwa kwa ajili ya msikiti, tutaona tukipeleke wapi, tukifanyeje. Lakini kwa leo tunaona tuseme wazi, ndio maana nimemtafuta kwa haraka huyu bwana Sheikh Ahmed na kumjulisha kwamba sisi tumepaona pahala pazuri panafaa kuwa msikiti wa mzee, na ukizingatia wao hii ni njia yao, wanaweza kuwa hata wakati unajengwa wakawa wanapita wanauangalia msikiti wa mzee wao, na ni watu wa hauli, watu wa maulidi hawa, watu wa kheri nyingi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kabla ya chochote, hata kama ni kwa njia ya mtandao, hata tunamsikia kwa tabu, aseme kidogo Sheikh Ahmed ili waumini wafurahike. Karibu bwana.
Ya mafanikio alhamdulillah rabbil alamin. Mungu aendelee na amrahisishie na amjalie
Amin ya Rabb.
Sisi tumepokea wazo lake na tutalifanyia kazi.
Amin, amin, amin.
Kazi hiyo ndo ameshapita katika kazi hii, na katika mwanzo kwenye kitabu Hungumalwa kama sehemu ya kwanza.
Amin.
Kwa hiyo hapo hapo kutaja pa kwanza ndio leo ametuonesha tena leo.
Amin.
Kwa hiyo mimi nakubaliana nayo, ndio sehemu ambayo ni sahihi.
Amin.
Na kwa kuwa nyumbani kwetu ni Singida, nyumbani mimi japokuwa mkazi wa Mwanza, lakini nyumbani Singida, inshallah tunaomba dua kwa tunapita mradi utakapoanza inshallah.
Amin.
Na tunajitahidi kwa haraka mpaka msikiti usimame.
Amin.
Msikiti ukishasimama hapo hapo itasomeka kama madrasa kwanza, kitabu madrasa endelea pia kusimama.
Amin.
Rahmatullahi ta'ala, dua zenu ni muhimu sana.
Amin.
Naombeni tu hapo mtatuweka nia ya kutuwezesha sisi tulio hai, lakini pia Mwenyezi Mungu ampe maghfira baba yetu mzazi Alhaji Abubakar Shaban Senge ambaye atangulia mbele haki kama miezi miwili iliyopita, na mimi na ndugu zangu waliopo Dar es Salaam, Nairobi, Mombasa, Tanga, wote tumekania kwamba tunataka tumwekee mzee wakfu, kwa sababu alikuwa ni mtu mwema na alikuwa ni mshauri wa shehe wa mkoa.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hiyo tufanyie mambo ambayo ataendelea kupata thawabu akiwa kaburini.
Wakati huo huo, baadhi ya Waislamu wa Lunele walizungumza juu ya changamoto wanazopitia ambazo wanasema wanalazimika kutumia zaidi ya shilingi 2,000 kila wanapotaka kwenda kufanya ibada, huku watoto wao wakiwa hawana sehemu ya kusoma.
Mimi kwa jina naitwa Tatu Juma Chongoma, mkaaji wa hapa Lunele. Tulikuwa tunaomba msaada wa kusaidiwa tujengewe jamani msikiti. Tuna shida mno hapa tulipo, tunahangaika, watoto wetu hata hawaendi madrasa, yaani tunahangaika hata kuswali kwenyewe mpaka hatua kwenda Hungumalwa, saa zingine huna hata ile nauli ya kukufikisha kule Hungumalwa.
Kutoka hapa hadi Hungumalwa nauli ni shilingi ngapi?
Kutoka hapa hadi Hungumalwa saa zingine tunalipa 2,000. Ukiwa umesaidiwa sana sana unalipa 1,000, lakini sana sana ni 2,000 usafiri. Pikipiki tunalipa shilingi 3,000.
Sasa una familia ya watoto wajukuu, tunashindwa hata uwabebeje, tunahangaika jamani. Tulikuwa tunaomba tusaidiwe, tujengewe msikiti na sisi watoto wapate kusoma madrasa na sisi wenyewe tutashukuru sana mkitusaidia jamani, mkitujengea msikiti tutashukuru mno.
Kwa jina naitwa Tatu Salumu Muhammad, mzaliwa hapa hapa Lunele. Kilio chetu kikubwa sana ni msikiti. Tunapata shida katika kusafiri kwenda Ungumarwa, kwenda kuswali. Wakati mwingine tunaswalia hapa hapa, iwe kiangazi jua, iwe masika mvua yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana msaada, watusaidie ili tujengee msikiti na sisi pia tuwe tunaswalia hapa karibu, kwa sababu hata kiwanja chetu ni kikubwa zaidi, karibia heka 3. Kina miaka mingi tumejaribu kujaribu sisi kama sisi tukakosa ile nguvu ya kutengeneza ili tujenge. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada mkubwa, mtusaidie watoto wetu wasome madrasa na sisi pia tuswalie hapa karibu.
Kwa jina naitwa Hamisi Juma Chongoma. Kilio changu kikubwa ni tunaomba kupata msikiti. Eneo letu kama hili kama ekari 3 hivyo, ila haina msikiti. Tuna shida na msikiti na madrasa.
Kwa sasa hivi watoto wanasomea wapi?
Sasa hivi watoto yani mara nyingi yani watoto hawasomi, naona mna mwingine watoto mna mwingine wanakuwa kama vile kuasi dini, lakini ina maana kwa sababu kwenda kule Unguma nauli 2000 kurudi 2000 4000 kwa siku. Na wazazi kama wanavyojua maisha ya kijijini, nauli hela ndo mtihani. Lakini kama nani madrasa iko hapa, watoto watakuwa na jitihada ya kusoma madrasa.
Wewe eneo lote hili swala tano hazisimami.
Swala tano zote hazisimami eneo lote hili.
Kila mtu anasali kwake.
Inaona kila mtu anasali kwake, mna mwingine anaenda Unguma kama na usafiri wake, baskeli, kwa miguu, kwa mwenye nauli ndo anaenda kwa usafiri wa basi. Oni letu tunaomba sasa, tunalilia sana tupate msikiti na madrasa.
Ziara ya Sheikh Hassani Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, haikuwa tu ya kusikiliza malalamiko, bali pia ilikuwa ya kutoa msaada. Aliwapa vitabu, nguo na ahadi ya kuendelea kuwasapoti. Hii ni ziara yake Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassani Musa Kabeke, kuwatembelea Waislamu waliopo vijijini, na hii ni ziara ya wilaya ya Kwimba. Mimi ni Hassani Yusuf.
Ahadun Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar walillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir Malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Ewe Mwenyezi Mungu, thawabu hizi tunampatia mzee wetu Mzee Abubakari Shaabani Senge.
Amin.
Allahumma fikisha thawabu ya Allah kwa Alhaji Abubakar Shaabani Senge.
Amin.
Allahumma fikisha thawabu kwa Alhaji Abubakar Shaabani Senge ambaye watoto wake wametia nia ya kujenga mahala hapa.
Amin. Amin.
Mungu wajalie kheri watoto wake walioko Dar es Salaam, walioko Nairobi, walioko Mombasa, walioko Mwanza, na ndugu yetu Said Ahmed bin Abubakar Shaabani Senge.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu naye mjalie kheri, mjalie baraka, na wale walioko Nairobi makazini wajalie kheri na baraka, walioko Mombasa makazini wajalie kheri na baraka, walioko Dar es Salaam wajalie kheri na baraka, na familia zake zilizoko Mwanza Mungu zijalie kheri na baraka, na wote kwa umoja wao Mungu watie hima, watie nguvu, watie raghba, watie mapenzi, wape uwezo wa kuweza kujenga madrasa hiyo, kujenga msikiti huu na kujenga madrasa hapa, na mahala hapa paweze kuhifadhika, paweze kutakasika, na Uislamu uweze kutangaa.
Amin. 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 Amin.
Mungu, na sisi sote tuliohudhuria hapa, Mungu tujalie kheri, tujalie salama, tuondolee mitihani, tupe tunayoyataka, tuondolee tusiyoyataka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.